الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za Ijue Nahjul Balagha, katika wasia huu wa Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, wakati akiwahusia watoto wake ambao ni wasia wa baba kwenda kwa mtoto. Amirul Mu'minin, wasia huu kama tulivyotangulia kusema, aliuzungumza katika masiku yake ya mwisho kabla ya kuondoka duniani, na tukazungumza katika darasa zetu zilizopita. Amirul Mu'minin alihusia vitu muhimu. Kwanza alianza na takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akahusia watoto wake katika suala zima la kujiepusha na mambo ya kidunia, wasibabaishwe na dunia, wasipotoshwe na dunia pamoja na mapambo yake. Amirul Mu'minin anaendelea kusema baada ya kusema usikuma bitaqwa Allah wa alla tabghi ad-dunya wa in baghatkuma, kisha akasema wala ta'safa ala shay'in zuwiya ankuma. Anaambia watoto wake, anaambia vijana wake, wala ta'safa ala shay'in zuwiya ankuma, kwamba musisikitike juu ya jambo lolote endapo jambo hilo mtazuiwa musilipate. Inaweza kuwa ni haki yenu, lakini kwa njia moja au nyingine mkazuiwa haki ile musipate. Amirul Mu'minin anawaashiria vijana wake kama kwamba alijua kwamba vijana wake watapata matatizo, kwa hiyo anawawekea msingi, na huu ni usia mzuri ambao unatakikana tufanyie kazi. Anawaambia vijana wake, wala ta'safa bishai'in, musisikitike juu ya jambo lolote, jambo hilo ni haki yenu, lakini zuia ankuma, munia ankuma, mumezuiliwa musilipate jambo hilo, kwa sababu inawezekana kwamba kule kuziwa kwenu ikawa ndiyo kheri kwenu, lakini nyinyi hamtambui. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoashiria ndani ya Qur'an, pale ambapo mtu ana jambo pengine analipenda, analifurahia, lakini jambo lile akalikosa, Mwenyezi Mungu akasema kwamba wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Unaweza kwamba kuna jambo unalichukia, kuna jambo haki yako kulipata, pengine uongozi, utawala ni haki yako, lakini ukaukosa, pengine kule kuukosa ni khairi kwako. Kuna mambo mabalaa mengine mengi mengi yamezuiwa yasikupate, Mwenyezi Mungu kakulinda nayo, kakuepusha kuufikia jambo lile. Na huenda kwamba kukawa na mambo tunayapenda, tunatarajia kuyapata, lakini mambo yale yakawa na shari na sisi. Sisi hatujui, Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mungu ndo anajua kwamba jambo hili lina kheri na wewe, jambo hili lina shari na wewe, jambo hili ukilipata unaweza likakutoa katika dini. Mara nyingine mtu unapenda upate utajiri, Upande mali, upate dunia, uwe unamiliki vitu, lakini kumbe kumiliki kule kunaweza kukutoa katika njia ya Mungu. Pengine kule kubakia kwako huna kitu, kubakia kwako humiliki kitu, kubakia kwako wewe ni maskini, ikawa pengine ni kheri kwako, na pengine Mwenyezi Mungu kukupa mtihani wa mali ikawa ni shari kwako, kama tarehe inavyotuambia. Tukisoma katika tarehe, mifano hii ipo mingi. Wako masahaba waliokuwa na hali mbaya, hali ya umaskini, hali ya ufakiri, lakini baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafungulia milango na kuwapa riziki pana, watu wale wakenda kinyume. Kisa maarufu kinazungumzwa cha Salab ambaye alikuwa ni mtu maskini fakiri, hana chochote. Baada ya kupata dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwa mtu mwenye kujiweza, bwana huyu akatoka ndani ya dini. Bwana huyu mali ikampeperusha, akawa sio tena yule alikuwa akiitwa hamamatul masjidi, la, ikawa watu wakiingia msikitini, mwanzo alikuwa akijulikana ni njiwa wa msikiti, kwamba atoke msikitini. Watu wakiingia wanauliza aina hamamatul masjid, jamaa anasema kaditara, ameruka, haonekani tena. Muda gani? Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfungulia mali, kumpa milango, kumpa riziki pana, ndio pale aliposema asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kwamba kuna mambo unatakiwa Mwenyezi Mungu anapokufanyia vile alivyo ndo yana kheri na wewe, usiwe king'ang'anizi wa kutaka kinyume na vile ambavyo Mungu amepanga, Mungu amekadiria. Kama anavyosema Waarabu, alkhairu ma waka, kheri ni ile inayokutokezea. Alkhairu ma waka, kheri ni lile jambo ambalo unalipata, lakini lile ambalo unalikosa ujue hilo halina kheri na wewe. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake, anawahusia, wala ta'safa, wala musihuzunike, wala msijisikie wanyonge juu ya jambo lolote ambalo mtalikosa jambo hilo, kwa sababu huenda kwamba kulikosa jambo hilo ndiyo kuna kheri na nyinyi. Huenda kwamba kulipata pengine jambo hilo kukawa na shari na nyinyi. Kisha Amiri al-Mu'minin anaendelea na wasia wake akiwaambia watoto wake baada ya kuwatahadharisha kwamba pale ambapo wanapokosa jambo wasisikitike, anawaambia waqula bilhaqi, kwamba siku zote kuweni ni watu wenye kusema ukweli, kuweni watu wenye kuzungumza mambo ya ukweli. Pale unapoona ukweli useme, na unapotakiwa kusema lile ambalo linatakikana kusema hulijui usiseme. Anaambia vijana wake waqula lilhaqi, semeni haki, semeni kweli. Na hii ni mtihani mkubwa mtu kuisema kweli, hususan kweli ile au haki ile inapokuwa dhidi yake, haki ile inapokuwa haiko upande wake, inakuwa ni ngumu. Na ndio maana nasema kusema kweli ni kuchungu, usema kweli japo kuwa ukweli ni mchungu. Wakati gani? Pale unapokuwa uko dhidi yako. Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake wakula, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, katika jambo kubwa ambalo linatutoa katika saumu, pengine kusema uongo, urongo wa aina yoyote ile hautakikani. Kwa hiyo inatakiwa tujipambe na ukweli, na huu ni wasia ambao Amiri al-Mu'minin anawapa vijana wake, lakini anatukusudia sisi ambao kwa kweli ni tuna mapungufu mengi, hatuna ukamilifu ambao walikuwa nao al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein. Anawaambia waqula lilhaqi, nasemeni kweli muda wote. Amiri al-Mu'minin Wakati anawasifu wacha Mungu, ana mmoja katika sifa zao anasema wacha Mungu wao wanashuhudia ukweli kabla hawajaulizwa. Katika moja ya sifa za wacha Mungu ni wao kuwa tayari kutoa ushahidi wa ukweli kabla hawajaulizwa. Yaani mtu anakuwa yuko tayari kushuhudia ukweli unapotokezea kabla hajasimamishwa kizimbani, yuko tayari kusema ukweli ule. Hiyo ni moja katika sifa ya wacha Mungu, kusema ukweli, kutolea ushahidi, kutolea dalili kabla hajaulizwa au kabla hajatakiwa kutoa ushahidi. Hii ni moja katika sifa ya wacha Mungu. Katika wasia wa Amiri al-Mu'minin katika mwezi huu wa Ramadhani ambao anawapa vijana wake ni kuwa tayari kusema ukweli muda wowote, wakula lilhaqi. Kisha anasema wa'amala lilajri, semeni ukweli na halafu mnapofanya mambo yenu yafanyeni hali ya kuwa mkitaraji malipo. Wa'amala lilajri, fanyeni mambo yenu hapa duniani, matendo yenu muyafanye mukitaraji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutulipa kwa mambo haya tunayoyafanya, mukitaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila tendo unalolifanya halitopita hivi hivi, kila tendo unalolifanya linaandikwa na lina malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ni usia muhimu Amir al-Mu'minin anautoa kwa al-Imamu al-Hasan wal-Hussein, lakini wasia huu anauelekeza kwetu kama wanavyosema Waarabu, iyyaka a'ni wasma' ya jar, kwamba wewe ninakusudia, lakini sikiliza na wewe jirani ufaidike, kwamba haya maneno hawakusudiwi al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein. Taban tunafahamu kwamba hawa ni maimamu maasumin wakamilifu, lakini wasia huu anautoa ili uje ufanyiwe kazi na wale ambao watakuja baada yao, kama anavyoashiria mwenyewe katika usia huu mwisho wa kipande ambacho tutakisoma. Kwa hiyo kila tendo ambalo tunalifanya tujue kwamba tendo hili lina malipo yake, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya tendo mfano wa chembe ndogo, amali njema, amali hiyo ataikuta, ataipata hesabu yake, amali hiyo imehifadhiwa, haitopotea. Na vile vile mwenye kufanya shari yoyote yenye udogo wowote, shari hiyo ataikuta imehifadhiwa. Amiri al-Mu'minin anaendelea na wasia wake kwa vijana wake, nukta muhimu, anaendelea anawaambia, wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi aunan, na kwamba katika maisha yenu yote, katika kukaa kwenu katika dunia hii, siku zote wewe uwe ni mtetezi wa wale wenye kudhulumiwa. Wakuna lidhalimi khasman, yule dhalim usiwe pamoja naye, usiwe tayari kumsaidia dhalim kwa aina yoyote. Na hili ni darsa jingine zito, hususan katika kipindi hichi tulichonacho ambacho madhalim ndo wengi. Dunia imejaa dhulma, dunia imejaa unyonyaji, dunia imejaa ukandamizaji, haki haitekelezwi. Leo hii kila unapoangalia katika mgongo wa ardhi, imma kuna watu wanauawa dhulman, au wananyang'anywa haki zao dhulman, au wanatolewa katika miji yao dhulman. Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake, wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi aunan, siku zote wale wenye kudhulumiwa tuwe pamoja nao, tuwasaidie kwa njia moja, imma kwa kuzungumza, imma kwa kusema, imma kwa kukataza dhulma ile. Kila mmoja amsaidie mwenye kudhulumiwa kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini endapo tutanyamaza, sisi tutakuwa ni pamoja na wale wenye kudhulumu. Amiri al-Mu'minin anapoizungumza dhulm katika moja ya hotuba zake anasema, wa inna dhulma thalathatun, dhulma imegawika katika sehemu tatu. Adh-dhulmu thalathatun, dhulma imegawika katika sehemu tatu. Anasema awalan, adh-dhulmu la yughfaru, kuna dhulma ambayo haitosamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha juu ya dhulma hiyo. Hii ni dhulma hatari. Adh-dhulmu la yughfaru, hii ni dhulma ya kwanza, dhulma ambayo haina msamaha. Na dhulma ya pili, wadhulmu la yutraku, na dhulma ambayo haitoachwa hivi hivi ipite, lazima itolewe maamuzi, lazima ihukumiwe, lazima yule aliyedhulumu arejeshe haki ya mdhulumiwa. Wadhulmu la yutraku, dhulma ambayo haitoachwa hivi hivi, Mwenyezi Mungu hatoiacha hiyo, lazima haitosamehewa. Hii ni dhulma ya pili. Wadhulmu maghfurun la yutlabu, dhulma ya tatu ni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa msamaha, dhulma ambayo haina kipingamizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa msamaha kwa yule ambaye atataka kusamehewa. Hizi ndiyo dhulma za aina tatu. Kisha Amiri al-Mu'minin anazielezea ni ipi dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha juu ya dhulma hiyo. Anasema fa amma dhulmu alladhi la yughfaru fashirku billah, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha, haiangalii, hiyo ni moja kwa moja anamuadhibu mwenye kuifanya. Dhulma hiyo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na shirki tabaan ina vigawanyo. Shirki inaweza kuwa katika dhati, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika dhati yake, kuifanya dhati ya Mwenyezi Mungu ni kwamba siyo moja, kwamba Mwenyezi Mungu ni wawili, ni zaidi ya mmoja. Kuifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapungufu, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jismun, ni umbile, hii ni shirki, kumshirikisha. Kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako na idadi fulani, hii ni shirki. Kumfanya Mwenyezi Mungu ni kama binadamu, anazaa, anazaliwa, hii ni shirki. Kumwekea Mwenyezi Mungu wenza, wasaidizi, hii ni shirki. Ukirudi katika tauhidi, katika akida, wanazigawa hizi shirki kama anavyoigawa tauhid, tauhidi fi dhati, fi ibada, na shirki vile vile. Unaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, ukawa una swali lakini swala yako ni kwamba wewe kuna mtu unataka akuone. Hii ni shirki, unamshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anavyosema ndani ya Quran, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha kwa yule ambaye atamshirikisha, hatoi msamaha kwa yule ambaye atamjalia uwili.
Hatoi msamaha kwa yule ambaye atamfanya ana mwenza, ana msaidizi. Hatoi msamaha kwa yule ambaye atamfanya Mwenyezi Mungu ana mapungufu, atamfanya Mwenyezi Mungu hana ukamilifu, atamfanya Mwenyezi Mungu sio mwadilifu, kwamba Mungu anadhulumu, anawadhulumu watu. Hatoi msamaha. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, Mwenyezi Mungu hana mapungufu yoyote, hana mshirika, la sharika lahu, hana mfano wa kitu, hakuzaa wala hakuzaliwa, kama tunaposoma katika sura ndogo nzuri maarufu, kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Hana mfano, hana umbile, kama anavyosema katika kitabu cha Al-Mu'in fi Sharh Usul ad-Din kwamba tauhid al-ahad na tauhid al-wahidun, kwamba Allahu ahadun, yani ahadun dhatuhu basit laysa bimurakkab. Ahad dhatuhu basit laysa bimurakkab laysa lahu ajza, hana viungo, hana maumbile, kama anavyomsifu Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi katika Nahjul Balagha, hotuba ya mwanzo ambayo inazungumzia tauhid, awwaluddin ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatihi tasdiqun bihi wa kamalu tasdiqun bihi tauhiduhu, kumpwekesha, ukamilifu wa ni kumpwekesha. Tauhiduhu wa kamalu tauhiduhu al-ikhlasu lahu wa kamalu ikhlasi lahu nafyu sifati anhu, kwamba ikhlasi ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukataa kila sifa za mapungufu, nafyu sifati anhu. Limadha? Lishahadatin anna kulla sifatin ghairu mawsuf wa anna kulla mawsufin ghairu sifa, kile chenye kusifiwa siyo sifa na ile sifa siyo chenye kusifiwa, ni vitu viwili tofauti. Huu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ukimsifu? Faman wasafahu subhanahu wa ta'ala faqad qaranahu. Ukimsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa, ukisema kwamba hapa pana dhati ya Mungu na hapa pana sifa, umemfanya kwamba kuna uwili, kuna vitu viwili, kwa sababu sifa ni kitu na dhati ya Mungu ni kitu chengine. Ukisema kwamba Allahu alimun, kwamba hapa kuna lafdhul jalal dhatullah na hapa kuna sifa ya elimu, kwamba ukisema hivi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii sifa ipo kando, kwamba hapa kuna vitu viwili. Hapa ukifanya hivyo Amir Mu'minina, fakad thannahu, kushafanya kuna uwili. Waman thannahu faqad jazaahu, waman jazaahu faqad qaranahu, waman qaranahu faqad jahilahu, waman jahilahu faqad ashara ilayhi. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaponyanyua kwamba ukisema la, kuna sifa na kuna Mungu. Ndio maana sisi katika tauhid, katika madhhab ya Imamia tunasema kwamba sifatuhu ainu dhatihi, ili kutoka katika shubha na ishkali hii ambayo wengi wamekaa, wengi wamezama katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuto kumjalia kwamba Mungu na sifa ni vitu tofauti. Wameingia katika ishkali. Kuna waliosema la, Wakafikia kusema kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu haina sifa, kama Mu'tazila wakasema hivyo. Wengine wakasema ala, dhati ya Mwenyezi Mungu inayo sifa, lakini hadithan, hizi sifa zimezuka, kama anavyosema Al-Karamia, madhhabu Al-Karamia wanasema hivyo kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu inayo sifa, lakini zile sifa zake zimezuka, kwamba kwanza ilipatikana dhati ya Mwenyezi Mungu, kisha akahitajia sifa fulani fulani, akaziumba zile sifa akasifika nazo. Yani itikadi hiyo inakufanya uwe vipi? Itikadi hiyo inakumfanya kwamba la, dhati ya Mungu kwanza ilikuwa na mapungufu, mwanzo ilikuwepo, lakini ilikuwa haina sifa ya elimu, haina sifa ya kudra, haina sifa ya khaliqia, haina sifa hizi. Kisha ikahitajia sifa ikaziumba, si kisha ikasifika nazo. Hapa kwamba umemfanya kwamba dhati ya Mungu ina mapungufu. La, Al-Ashaira akasema la, dhatul ilahi, sifa dhati ya Mwenyezi Mungu inazo sifa, lakini sifa hizi ni za tangu na tangu. Toka ilipokuwepo dhati zilikuwepo na hizi sifa, lakini ziko separate, kila moja inajitegemea, kwamba dhati inajitegemea tangu na tangu, al-abadiyya wal-azaliya, na hizi sifa hizi vile vile zipo tangu na tangu. Ukiitakidi hivi unakaa katika ishkali gani? Unakaa katika ishkali kubwa zaidi kuliko ya Kristo, kwamba unaitakidi kwamba kuna vitu vya enzi na enzi zaidi ya kimoja, kwamba kuna wajibu lwujub akthar min wahid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa wajibu lwujud, kadhalika sifatuhu, kadhalika sifa ni wajibu lwujub, kwamba sifa ya ilmu ilikuwepo tangu na tangu, sifa ya razaki ilikuwepo na tangu na tangu. Hii inakupanga kwamba uitakidi kwamba kuna alwajibu lwujud akthar min wahid, wa hadha ainu shirki, kwamba Wakristo wao wamesema thalithu thalatha, wewe utasema thamania, kwamba kuna dhatul ilahi wajibu lwujud, na zile sifa thubutia zote ni wajibu lwujud ambazo ni 8. Utaingia katika ishkali kubwa zaidi kuliko ya Wakristo, kwamba kuwepo na hizi sifa zipo tangu na tangu. Ikaja madhhabul haq ikasema la hadha wala dhaka, walakin al-amru baina al-amrayn sifatuhu ainu dhatihi subhanahu wa ta'ala ghairu kharijin anha, la yujadu al-ithnainiya baina dhati llahi wa sifatihi, hakuna uwili, hakuna vitu viwili, ni kitu kimoja tu. Sifatuhu ainu dhatihi. Na si ngumu hii kwenye akili, kwenye akili si ngumu hii. Kama vile tunavyoweza kusema sukari tamu, siku zote tunaisifu sukari ni tamu. Billahi alaikum, kuna mtu utamuuliza kuna vitu viwili ndani ya sukari, kuna utamu, kuna na sukari. Yani kuna muda inapatikana sukari ikawa chufu, kuna muda tunazalisha sukari tupu ambayo haina utamu. Ima itakuwa natokea Kondoa kwa ndugu zangu wa rangi, sukari ambayo haina utamu haiwezi kupatikana. Yani toka ilivyoumbwa sukari ni tamu. Kwa hiyo utamu wa sukari ni dhati yake, yani la yujadu linfikak, haitopatikana siku ikapatikana sukari haina utamu, la yujad. Kwa nini uweze kusema sukari tamu alafu ukakubali kwamba hapa ni kitu kimoja? Kama ulivyoweza hivyo ndio ilivyo dhatullahi subhanahu wa ta'ala. Ilmuhu ainu dhati, huwa alimun min haythu huwa hayyun, huwa razikun min haythu huwa khaliqun. La yujadu al-ithnainiya baina dhati llahi wa baina ilmihi wa baina qudratihi wa baina hayatihi, la yujadu ithnainiya. Kama tunavyoweza kusema hapa Albayadhu abyadh, tunausifu. Weupe ni mweupe, tunausifu. Weupe ni mweupe, tunausifu. Huna fi ithnainia la madha faalta intaza'ata, tunasema hapa tumefanya al-intiza, tumevua sifa halafu tukairejesha kwenye kile kitu, tukakisifu kile kitu kwa sifa tuliyoichukua ndani yake, tukasema albayadhu abyadh, walakin la yujadu ithnainiya bainahuma, hakuna uwili, hakuna infikak. Kama vile unavyosema alithnaini zawjun, hal yumkin an tanfaka zawjia fi lithnain? Inawezekana kuvua uwili katika namba mbili? La yujad, la yumkin. Hivi ndio tunavyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na haya huwezi kuwapata isipokuwa kwa madhhabu lhaq, madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Amir almu'minin yaqul faman wasafahu faqad qaranahu waman qaranahu faqad thannahu waman thannahu faqad jazza'ahu waman jazza'ahu faqad jahilahu waman jahilahu faqad ashara ilayhi waman qala fi man faqad akhla anhu waman qala ala man. Hakadha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tauhid. Tukisema tauhidi ndio hii, kwamba haina uwili, haina uwili, haina ithnainia. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haisameni kumshirikisha, na hapa wengi wameingia katika mushkil, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumpa dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakamfananisha na vitu vya kawaida, wengine wakamfanya Mungu ana sehemu, amekaa sehemu fulani, amekaa juu ya kiti, kursi kubwa, amekaa amepumzika. Wameshindwa kufanya taawil kwamba ile kursi, kwamba Mungu amekaa juu ya kiti. Kwa hiyo ukimjalia, sisi tunasema Mwenyezi Mungu ukimjalia sehemu tayari ushamjalia ni umbile, na ukimfanya umbile tayari ushamwekea hududi, mipaka, na ukimshamwekea mipaka kushamfanya na mapungufu, na ukishakumfanya mapungufu ushamfanya huyu ni mumkinan, sio wajib tena. Kwamba ukisema Mungu uko juu amekaa, kwamba sehemu nyingine hayupo. Na mwenyewe anasema kwamba katika Qur'ani tunasoma kila siku, aya inasomwa, la yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin wala adna min dhalika wala aktharan illa huwa ainama kanu. Sasa ukisema Mungu uko juu, sisi tukiswali nasema ukisujudu ndio upo karibu na zaidi na Mungu. La yuhaddadu bil makan, la yuayanu bil ain. Amir al-Mu'minin anasema hainishi kwamba Mungu yuko sehemu fulani, wala yukayafu bil kaif, wala haulizwi yuko vipi Mungu. Limadha? Lianna huwa alladhi khalaqa al-makan, huwa alladhi khalaqa al-ain, yeye ndo aliyeumba sehemu, yeye ndo aliyeumba sehemu, yeye ndo aliyeumba kaifa, vipi auliziwe nayo? Huyu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah muda umeenda, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuzijua na kuijua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kuisoma surati Tauhid na kuijua maana yake kama alivyosema mwenyewe, kul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu al-aliyyu al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.